Haya, umefuata nini hapa?
Nimekufuata wewe Tunu.
Unasemaje?
Nina maongezi na wewe kidogo.
Sina maongezi na kijana muhuni muhuni mimi, sawa eh? Wewe kutembea kwako ni mapanga tu, maisha yako ni mapanga tu. Mimi sitaki kukuona tena hapa nyumbani kwangu. Katika kijiji hiki cha Zinje, kila mtu anakuogopa kwa ajili ya sifa zako mbaya ambazo unazo hapa mtaani. Alafu unanifuata kwangu, unakuja kufanyaje? Wewe ujinga wako kuja kufanyia kwangu, si ndio? Sitaki kukuona tena hapa mlangoni kwangu. Iwe mwanzo na mwisho.
Tunu, naomba unisikilize. Mimi ninapokuja kwako hivi, ni moyo ndio unanifanya mimi nifike hapa. Nakupenda. Na muonekano wa mapanga yangu hivi unavyoniona, mimi ndio muonekano wangu. Mapenzi yako moyoni. Mimi nakupenda kweli, nakuhitaji Tunu.
Nisikilize nikwambie Kadenge, sijawahi kukupenda hata kidogo. Na sijawahi kukufikiria hata. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa kwangu. Paone kituo cha polisi. Tena ninapoongea hapa, njia ulokuja nao ndio uondoke. Toka. Nenda uondoke bwana, unasubiri nini?
Tunu, ipo siku mimi nitakupata tu.
Si ndio mpaka unipate? Lione kwanza. Nikuona urudi hapa tena.
Oya, kuna mtu namdai hapa?
Ndio.
Wanatudai.
Wewe acha kusenge basi.
Shikamoo mwenyekiti.
Shikamoo, nataka
Hamna, mimi nimekusalimia.
Sasa shikamoo na nini? Unataka kunipa shikamoo mimi? Afu Kanyenye. Mara nyingi sana huwa nakwambia. Kwa nini unakubali kupata mateso kama haya?
Mateso? Sasa kuna mateso gani hapa wakati mimi niko shambani kwangu?
Wewe ukupaswa kushika jembe. Wewe ulipasa kuwa unaonyeshea tu bana, nilimie pale paka pale kiasi fulani. Lakini sio mtu wewe wa kuanza kuwa una shika jembe unachafua kucha zako hizo. Hebu jaribu kuwa na watu wakubwa kama sisi. Mimi naweza nikakufanya ukawa malkia hapa kijijini. Sijui kama umenielewa. Na ukaheshimika hapa kijijini. Kwa nini unashindwa kunielewa na kila siku ninachokuambia?
Hivi mwenyekiti, si nimeshakwambia wewe huwezi kuwa na mimi?
Kwa sababu gani?
Sababu ni kwamba wewe ni mwenyekiti wa kijiji. Iweje leo hii uje utembee na binti mdogo kama mimi? Yaani mimi nikikuangalia wewe hapo mwenyekiti, umri unalingana na babangu.
Hiyo kauli futa. Ng'ombe hazeeki maini. Hiyo naomba uitambue. Yaani kusema kwamba mimi niko level, niko sawa na babako, futa. Mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzako. Na ng'ombe huwa hazeeki maini hata siku moja.
Hilo kwangu mimi haliwezekani.
Hebu jaribu kuwa unavuta taswira.
Jaribu kusikia kile ninachokuambia. Kwa nini hivyo unaogopa kitu gani? Hebu nisikie. Utaki maisha mazuri?
Siwezi kukuelewa mwenyekiti hata kidogo.
Wacha ujinga bana.
Alafu mbona sikuelewi unaangalia angalia?
Ah, Bwana Kaye.
Ah, salama.
Shwari kwema?
Kwema kabisa za huko.
Umepotea mzee?
Ah, salama.
Ah, nakuona.
Mimi nipo.
Umetoka shambani?
Nimetokea shamba, kuna kazi nilikuwa naifanya huko.
Ah, kweli si unajua sasa hivi muda huu wa nani wa shamba. Sema nini?
Nimekimbia jua kali.
Sawa. Sema nini? Na shida moja. Nataka unisaidie.
Shida.
Eh, unajua bana mimi nisipopiga kitu, yani nisipoonja, yani nakuwa mtu ambaye yani sieleweki eleweki. Sina mbele wala nyuma. Na mke wangu yani sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye ni wa kuficha hela. Ila mwanzo alikuwa yani akiweka mezani mimi napita nayo naenda kupiga vitu vyangu, lakini kwa sasa hivi yani niko vibaya kinoma. Naomba unisaidie, nataka nikuuzie hizi nguo zangu. Sawa. Unipe hizo za kwako, afu na mimi nikupe za kwangu, afu niongezee na hela mzee baba. Yaani na shida kinoma, yaani nisipopiga vitu, yaani si yani nakuwa mtu ambaye kama vile naumwa.
Sema wewe jamaa hujawahi kupoa wewe. Sawa, ikitokea labda sawa naweza nikakubali kukusaidia. Ikitokea labda nimezivaa mtaani kwa sababu umesema mke wako ndo akakununulia hizi nguo. Imetokea labda sasa mtaani huko nimezivaa, mke wako anazijua. Hata unaletea balaa mtaani mimi. Sasa nikaonekana mwizi ndugu yangu.
Hapana.
Maana wewe nakujua.
Hapana, hapana, huwezi ukanani hivyo, lakini mimi ninachokuomba hebu nisaidie kwa hicho. Naomba unisaidie maana niko vibaya.
Au unataka nikuongeze shilingi ngapi sasa? Maana hizo ni pamba kali.
Naomba tu unipe 3,000 tu inatosha.
3,000 mwanangu, mimi natoka shamba hata sielewi hapa. Hapa nina 2,000 tu mfukoni mwanangu.
2,000.
2,000 tu nina.
Hata hiyo hiyo mimi naishi nayo kwa sababu yani niko ovyo kinoma hapa hivi.
Sema wewe jamaa wewe. Haya, kwa tunabadilishia wapi?
Tuingie tu chocho humu nani polini polini humu tubadilishane, kila mtu afuate nani zake na mimi nielekee huko kijiweni nikapige vitu.
Okay.
Kuishi nayo wewe.
Haina neno sana. Ah, mimi mwenyewe hapa Tunu akiniona leo.
Basi fresh, ngoja mimi niwahi basi.
Leo lazima nielewe.
Ngoja mimi niwahi.
Basi sawa, hamna shida.
Haya. Sawa. Umependeza.
Baby. Rosemary.
Unasemaje wewe mwenyekiti mbakaji?
Unasemaje wewe?
Kwani uongo? Kwa sababu mbaka yule mtoto wa pale mdogo kabisa unaenda kumbaka mtu mzima wewe. Hivi wanawake wote mtaani wamekosekana mpaka uende kumbaka yule? Hivi mimi nitaonekanaje huko mtaani? Watu wazima wenzangu nikipita, mke wa mwenyekiti, mke wa mwenyekiti. Hivi hamna watu wengine zaidi ya yule mtoto? Unaenda kumbaka kanyenye. Yaani wewe mwanaume sijui umekutwa na nini wewe? Nakwambia hivi na bado imebakia miaka hiyo miwili tukuone utafanyaje. Hivi wanaume nyinyi
Usinichafue siku mpuuzi mmoja wewe.
Usinichafue siku. Na bado nakwambia, bado miaka hiyo miwili tukuone utafanyaje. Na utakoma mwaka huu. Mtu mzima tu ovyo. Watu wazima wamekosekana mpaka uende